Sina kinyongo na shukuru. Mchana unatulinda Yesu, usiku watulinda, kuna nuru kwake Yesu. Kweli habari njema, habari njema. Kweli Yesu ndiye habari njema. Yesu. Mara nami nangoja, ngoja akiniita nije. Oh, habari njema, habari njema. Oh, kweli Yesu. Yesu. Habari njema, habari Yesu ndiye kweli. Habari, habari, kweli Yesu. Yesu ndiye ndiyo dhamana Yesu wangu, hunipa furaha za mbingu. Ndiyo dhamana Yesu wangu. Habari njema, tuimbe sote, habari njema, raha yangu.
Yesu ndiye
Mahali ulipo, ningependa tuimbe hii nyimbo kwa furaha, maana yeye ndiye Mwokozi wetu.
Habari njema, raha yangu.
Oh, Yesu ndiye.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Imba habari njema.
Habari njema, raha yangu.
Yesu.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Habari.
Habari njema, raha yangu.
Yesu ndiye.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Oh, Yesu ndiye.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Haleluya. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova.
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 Mwokozi wangu Jehova.
Kweli nimemuona kweli huyu Yesu,
Nimemwona anapendeza,
kweli nimemuona
nimemwona
huyu Yesu,
anapendeza,
kweli nimemuona
nimemwona
akinishindia,
anapendeza,
kweli nimemuona,
nimemwona
huyu Yesu,
anapendeza,
kweli nimemuona
nimemwona
Bwana Yesu,
anapendeza,
kweli nimeshuhudia kazi zake huyu Yesu,
nimemwona anapendeza,
kweli nimemuona huyu Yesu akinishindia,
nimemwona anapendeza,
kweli nimemuona huyu Yesu akiniinua,
nimemwona anapendeza,
kweli nimemuona akiniinua huyu Yesu, kweli nimemuona akinibariki huyu Yesu, kweli nimeshuhudia kazi zake huyu Yesu,
nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza, nimemwona anapendeza,
kweli nimemuona
nimemwona
huyu Bwana Yesu. Shangwe kwa Yesu!
anapendeza.
Vigelegele kwa Yesu! Hakika tumemuona akitushindia. Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Amen. Kweli nimemuona
Nimemwona
huyu Yesu,
anapendeza,
kweli nimemuona
nimemwona
huyu Baba.
anapendeza.
Basi baada ya siku 8, samahani, wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe usiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, na heri wale wasioona wakasadiki.
And after 8 days, again, his disciples were within, and Thomas with them. Then came Jesus, and the doors being shut, and stood in the midst and said, Peace be unto you. Then said he to Thomas, Reach thither thy finger, and behold my hand. And reach thither thy hand, and thrust it into my side, and be not faithless, but believing. And Thomas answered and said unto him, My Lord, my God. Jesus said unto him, Thomas, because thou hast seen me, thou hast believed. Blessed are they that have not seen and yet have believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara ya kwanza aliambiwa tumemwona Bwana.
At first he was told, we have seen the Lord.
Ile mara ya kwanza ile
That's the first time.
hakuamini.
He never believed.
Akasema mimi hati niamini mniambia kwamba mmemwona Bwana.
He said, I believe what you are saying, that I have seen the Lord.
Semeni ninyi, mimi mpaka nitie alama, nitie kidole changu kwa alama ya misumari.
You say it, but then I have to see the marks. I have to thrust my finger to those sides.
Tulimuona alikuja, milango imefungwa.
We saw him, he came here when the doors were shut, but he said no.
Ah, wapi? Hata hajamaliza kuzungumza Yesu akasimama.
Before he finished talking, Jesus came.
Akamwambia Thomas, njoo.
Then he said, Thomas, come.
Angalia hii.
Look this.
Lete kidole chako akaweka.
Put your finger here.
Na huko nako akaweka.
And this side also.
Haya, akamfungulia nao, haya ubavu ndio.
And he opened his side, my side.
Ah, kweli ni Bwana.
Okay, truly you are the Lord.
Oh, kwa vile umeona ndio umeamini.
Okay. So because you have seen, now you are believing.
Waheri wale
Blessed are those have not seen, but yet they believe.
wasioona lakini wamesadiki. Havijaja lakini wana amani.
Things have not come, but they have peace. They haven't got, but then they believe.
Hawajapata lakini wanaamini.
They have not reached there to those good things,
Hawajafika kule kwa mema, kwa nyumba nzuri, kwa nyumba nzuri, lakini wana amani kana kwamba wanavyo tayari.
to those good houses, but then they have that peace like they have the good house.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawajafika kule kwa uzazi, lakini wanamshukuru Mungu kila siku wakiamka wanasema asante Bwana kwa kuniponya utasa na kunitimilizia uzazi.
They haven't reached there to those getting children, but then they are thanking the Lord. Every time they wake up, they say, thank you for healing me of barrenness and fulfilling to me getting children.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wako, kwa maombi ya watumishi wako, kwa maombi ya wahubiri wako.
Or thank you, God of the founder, for the prayers of the servant of God, by the prayers of your servants, by the prayers of your preachers.
Naamini wewe ulinisamehe kitambo.
I believe you forgave me.
Amen.
Amen.
Akuone una furaha hiyo.
See you rejoicing.
Kuona una furaha hiyo.
Seeing you rejoicing.
Si hati wangoja mimi hata nione mimi.
Not that you are waiting until I see, that I see, that I see also.
Hata nione mimi. Hata nione mimi nami. Amen.
Amen.
Mgongo wangu huu. Mgongo wangu huu hata mimi nami nibebe mwana.
That my backbone, that I carry a child, or that day I'll thank the Lord.
Siku hiyo nitamshukuru. Yaani wangoja kuona ndio shukuru.
So you are waiting to see and then you thank him.
Utachelewa.
You get late.
Anasema Bwana Yesu, ni heri wale hawajaona lakini wamesadiki.
He is saying, Jesus, blessed are those haven't seen, but they believe.
Amen.
Amen.
Ni heri wale hawajaona lakini wamesadiki.
Blessed are those who have not seen, but they believe.
Umwambie Bwana Yesu, nijalie kuwa yule hajaona lakini asadikie.
Tell Jesus Christ, enable me to be that one who have not seen, but I believe.
Ni ombi nalo liko hapo.
That is a prayer also there.
Maana anasema mkiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atafanya.
Because he says, if you pray for anything according to my will, it will be done.
Na hatuwezi kujiumbia wenyewe.
And we cannot create it on our own.
Hiyo ni roho afanye kuumbiwa na Bwana Yesu, si nguvu zetu sisi.
That is a spirit that is created by Jesus. It is not our strength.
Amen.
Amen.
Hata kule kuamini ni roho anafanya kutuaminisha.
Even that believing, it is the spirit that makes us to believe that you are suffering.
Waugua, umekesha na asima, si nguvu zangu, ni Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya watumishi wake ndiye alinitia nguvu, si mimi.
You are suffering asthma. It is not your strength. It is God of the founder. By the prayers of the servants. He's the one who strengthened me, but not me.
Kwa hivyo kila kitu tunafanya kuwezeshwa na Mungu.
So, everything, we are just enabled by God.
Umwambie Bwana Yesu, nijalie kuwa na imani kama aliyokuwa nayo, kama aliyokuwa nayo Mariamu.
So tell Jesus, enable me to have that faith like it was in Mary.
Hakuna kitu, ni umasikini ulio pale, lakini bado nikiri wewe kuwa Bwana Mwokozi.
There is nothing, poverty is there, but still confessing you to be the Lord.
Nijalie, amen, isiwe yule ajifungiaye mabaya yakija, najifungia kwa manunguniko, kwa malaumu, kwa masengenyo, bali niwe yule mwenye amani kwamba wewe utaniokoa.
Enable me, amen, not to be that one who shut myself. When evil things come, I shut myself in murmuring, in blaming, in backbiting, but to be that man who has peace, that you are going to deliver me.
Tena unijalie, unijalie roho na moyo usadikio.
And again enable me, again enable me, the spirit and heart, which can believe before seeing anything, but I believe.
Haujaona kitu, lakini moyo usadikio. Twafanya kuumbiwa jamani.
It is just created to us.
Amen.
Amen.
Twafanya kuwezeshwa na Bwana Yesu, hatuwezi wenyewe.
We are just enabled by Jesus Christ. We are not able on our own.
Haleluya. Hata ukiona ndugu amevumilia shida na amevuka, si yeye, amefanya kutiwa nguvu na Bwana Yesu.
Hallelujah. If you see a problem having persevered, a problem has gone across, it is not him, but strengthened by Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sisi wenyewe hatuwezi, hatuwezi wenyewe.
Because on our own we are not able. We are not able on our own.
Na akasema mkiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake atafanya.
Because he says, if you pray for anything according to my will, he will do it.
Lakini hajakuona waomba.
But he has not seen you praying.
Mungu niumbie roho ya kusadiki, sijaona, uniondolee hofu mabaya yajapo.
God created for me a spirit that believes. I haven't seen. But remove from me fear when evil things come.
Maana wewe ulisema dhiki iko duniani, lakini jipeni moyo.
Because you say tribulation is in the world, but then take heart.
Mimi siwezi kujipa moyo mwenyewe, nitie moyo wewe kwa kukuamini wewe.
I cannot give myself heart. Enable me by believing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniondolee hofu mabaya yajapo.
That remove from me fear when evil things come.
Maana wewe ulisema dhiki iko, uniwezeshe siku za dhiki na mapungufu nisikutende dhambi kwa kutokuamini, bali unijalie kuwa mwongofu asadikie, si kwa sababu nimeona.
Because you said tribulation is there. But enable me on the days of tribulations and lack that I should commit sin to you by not believing. But enable me to be a saved man who believes, not because I've seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walio na heri ni wale wasadikio hawajaona, ndio hao nawapa heri.
Because blessed are those who believe before seeing. They are the ones who are blessing them.
Niumbie roho hiyo ya kusadiki, sijaona, ili ile heri yako niifikie.
So create for me the spirit of believing before seeing, so that I may reach your blessedness.
Maana siwezi mwenyewe, hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe.
Because I'm not able on my own. We are not able on our own. We are not able on our own.
Wala usijivunie, usijivunie kwa mimi naweza kufanya nini.
So do not be proud that I'm able.
Na mimi niliokoka pale. Uliokoka pale kivipi? Ni Mungu alikuwezesha.
It is God who enabled you.
Amen.
Amen.
Ni Mungu ndiye aliniwezesha.
It is God who enabled me. I'm suffering, but then God through the prayers of the servant of God.
Naugua, lakini ni Mungu kwa maombi ya watu wa Mungu, maombi ya mtumishi wa Mungu.
The prayers of the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.